Bana, mambo vipi bana? Popote pale ulipo, mimi najua ubuheri wa afya kabisa kabisa, na unaendelea kuenjoy ndani ya channel hii ya Mfalme wa Soka. Nikualike sana katika kipindi hiki kizuri ambako taarifa za tetesi za usajili ni nyingi sana kuelekea dirisha kubwa la usajili ambalo litafunguliwa mara baada ya mwisho tu wa msimu au msimu wa ligi kutamatika. Bana, taarifa zimeanza kuenea kwa kasi sana, vilabu kadha wa kadha zinahusishwa, lakini mimi nimekuja kwa stori moja tu. Klabu ya Young Africans bana wamepiga simu na wametuma ofa kwenye klabu ya Wydad Athletic Club au Wydad Casablanca, wanamhitaji Selemani Mwalimu. Unajua eh? Wanamhitaji bwana Selemani Sele Mwalimu. Taarifa iwafikie, Selemani Mwalimu anahitajika na Wydad Casablanca. Jana tulishuhudia Selemani Mwalimu alienda kutazama mechi ya Yanga dhidi ya Mbeya City. Mechi ikamalizika swafi kabisa, lakini Ali Kamwe akazungumza mengi sana pale, afisa habari wa klabu ya Yanga, kwamba oh, bana Selemani Mwalimu amekuja kutazama mechi ya Yanga na nini, maneno kibao, lakini mwisho wa siku tulikuja tukazungumza pale kwamba mchezaji wa Simba anaweza akaenda kuangalia mechi ya Yanga na mchezaji wa Yanga anaweza akaenda kuangalia mechi za Simba kama ambavyo alikuwa anafanya pia Stephane Aziz Ki, alikuwa anaenda sana kwenye mechi Simba akiwa anacheza. So waache maneno maneno ambayo hayana msingi wowote kuwakatisha tamaa wachezaji ambao hawana shughuli nyingine za kufanya, wao mpira ndo majukumu yao. Sasa taarifa zinaenea kwa kasi sana kwamba Young Africans bana wamefanya mawasiliano na Wydad Casablanca, na hata semaji kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba ameposti kwenye peji yake bana
Kwa mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu. Na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza, hongera sana.
Asante. Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa, yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.
Yeah.
Baada sasa ya kujishindia ushindi huu hapa kwa siku ya leo, mipango ipoje? Kuna watu ambao ushawashirikisha labda?
Ya baadhi nimewashirikisha, sasa watu wangu wa karibu tu.
Muda gani unacheza Aviator wewe?
Ni kama miezi 4 sasa tu.
Oh.
Yeah, 4 months.
Miezi 4 aliyokucheza Aviator, leo hii anamiliki Toyota Harrier kutoka PMBet. Hakikisha nafasi hii na wewe unaitumia vizuri kwenye website ya pmbet.co.tz.
Kwamba Young Africans bana wamefanya mawasiliano na Wydad Casablanca, na hata semaji kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba ameposti kwenye peji yake bana akisema wakikaa nje wenyewe wanasema bana huyu mchezaji hatoshi, mchezaji wa kawaida na nini, lakini wakiwa wenyewe tu mara baada ya mechi kumalizika, basi wanaanza kupiga simu Wydad Casablanca. Taarifa nimezipokea tangu jana jioni kwamba wananchi wameanza mawasiliano na Wydad Casablanca, wanataka kumsajili Selemani Mwalimu kwa mkopo. Dirisha kubwa tu likitamatika, wanamhitaji na wao Selemani Mwalimu kwa mkopo, kwa lengo la kwamba kwenye mkopo huo wameandaa ofa ya USD 50,000 na kuja kama milioni 120 na kitu hivi. Kwa hiyo wameandaa hiyo pesa ya dola 50,000, milioni 120 na kitu, 129 fulani hivi, waweze kumchukua Selemani Mwalimu kwa ajili ya mkopo atumike katika kikosi chao, na wameona kabisa kwamba Selemani Mwalimu ataenda kuwafaa katika eneo la ushambuliaji pale Dube, lakini pia yupo pale Depu Mwalimu pia aongezeke, kwa sababu pia Mzize amekuwa akikumbwa na majeraha na bado hajarejea kwenye kikosi. Kwa hiyo wananchi bwana wamefungua mazungumzo na Wydad Casablanca. Ni kweli kabisa, ni taarifa za kweli wala sio taarifa za kubumba. Sasa tunajiuliza maswali wakati Simba wanaona kama Mwalimu bado Hatoshi hivi wao Young Africans wanamtaka Selemani Mwalimu. Sasa kumtaka Mwalimu kwao ni kwamba wanaona ataenda kuwafaa, ataenda kuwasaidia, ama anataka tu kuwakomoa Simba Sports Club. Na taarifa nilizonazo mimi za ndani ni kwamba Simba wao walishaanza mazungumzo na Wydad Casablanca kwamba msimu unapomalizika tu mkopo wa Mwalimu unavyoisha, wanahitaji kumsign kabisa, kama sio kurenew mkopo, lakini wanahitaji kumsign kabisa kabisa awe mshambuliaji wao, kwa sababu Simba wametazama wakabaini kwamba kwa upande wa wachezaji wazawa eneo la ushambuliaji ni ngumu sana kumpata au ni nadra sana kumpata mshambuliaji mwenye kariba ya Selemani Mwalimu. So wameona kwamba msimu unavyotamatika waweze kuongeza na kuzungumza na Wydad Casablanca ili wampate Selemani Mwalimu moja kwa moja. Sasa Wydad Casablanca, je, wana mpango na Selemani Mwalimu? Wao sasa ndio wataamua either wamwachie Selemani Mwalimu atuwe zake pale ndani ya baki ndani ya Simba Sports Club kwa mkataba wa moja kwa moja, ama inakuwaje kuwaje, ni masuala ya kujiuliza, lakini Simba ndo wana kisu na Simba ndo wana nafasi ya kwanza, kwa maana first priority. Kama atafungua mazungumzo vizuri na atafungua pochi, basi wanaweza wakamnunua Selemani Mwalimu, lakini mzigo wake ni mrefu, ndio maana wanakwepa kwepa. Yanga wanamtaka kwa mkopo, Simba pia wanamtaka kwa mkopo, kwa sababu kama Wydad Casablanca watataka kumuuza, basi watamuuza kwa mzigo mrefu sana, kwa sababu bado ana mkataba pale na Wydad Casablanca. Lakini kama ataafiki kwamba apunguze mshahara, apunguze kila kitu ili aweze kutoka Wydad Casablanca, basi anaweza akasalia ndani ya Simba. Kwa Simba wao ndo wameshikilia mpini kwa sasa, kwa sababu mchezaji anacheza yuko kwao na wao ndo wana mazungumzo ya ana kwa ana na Wydad Casablanca. Wazungumzi kwa emails wala kwa calls, wao wanazungumza moja kwa moja kwa sababu mchezaji wao wanamiliki. Sasa kama Simba watamhitaji Selemani aendelee kusalia kama ambavyo wanasema, wao ndo wana urahisi huo kuliko Yanga ambao wamejaribu kutikisa kibiriti, lakini Simba kama wana nia hawana muda wa kupoteza. Selemani Mwalimu anaweza kuwasaidia katika eneo la washambuliaji wazawa kisombo kweli, kwa sababu wana uwezo wa kuongeza washambuliaji wa kigeni, lakini mshambuliaji wa kizawa mzawa ni Selemani ambaye pekee anaonyesha ubora wake na anafunga magoli sana na tayari ana zile basics za football, anaonyesha ule ubora na anaonyesha matamanio pia. Kwa hiyo tayari amesha engage na ligi, lakini pia tayari ameshaweza kutengeneza chemistry na timu nzima kwa ujumla kwa upande wa Simba. Kwa hiyo anafahamu na viwanja vyote anavijua. Kwa hiyo Simba hawana haja ya kuumiza kichwa, wanapaswa kufikiria zaidi kumpata Selemani Mwalimu mazima ndani ya kikosi cha timu ya Wydad Casablanca, kwa sababu hakuna haja tena ya kufikiria fikiria kutafuta mshambuliaji mzawa. Zaidi watafute mshambuliaji au washambuliaji wa kigeni ambao wataenda kuongeza nguvu pale. Selemani anaweza kawa second option, lakini Yanga wao wamejaribu kutrace offer, wamejaribu kutrace deal waone namna gani wanaweza kumpata nyota huyo. Wameweka tu mzigo dola 50,000, around milioni 129 huko, ili waweze kumpata kwa mkopo Selemani Mwalimu. Wananchi Young Africans, kila mchezaji ambaye anacheza Simba wao wanamtamani, ndio shida ya Yanga. Yaani kila mchezaji wakishamuona yuko Simba pale wako tayari kubisha hodi, wako tayari kuwatibulia kwa sababu hawataki Simba wawe na furaha. Sasa Simba hawataki kuwa watu wa maneno maneno. Wakisikia huko Yanga wanajaribu kutrace, kwa sababu Yanga pia walishawahi kufanya kwa Elie Mpanzu Kibisawala, lakini Simba alifanikiwa, wakamdabo wakamdabo, wakamwongezea mikataba na mkataba ukawa mkubwa pale, sio? Kwa hawana haja ya kupoteza. Selemani Mwalimu atawasaidia, one of the top kwa sasa na kwenye ligi yetu ndo mshambuliaji mzawa mwenye uwezo mkubwa, mwenye work rate, lakini pia amefunga pia magoli mengi. So you have to put some respect kwa Mwalimu, sababu Mwalimu kuna kitu cha ziada anacho. So Simba hawana muda wa kupoteza, hawana muda wa kufikiria mara mbili mara tatu. Wanachopaswa kufanya wao ni kumalizana na Wydad Casablanca mazima kabisa, waweze kumchukua huyo mchezaji, ingawa naambiwa ili kuweza Wydad kumwachia au kumuuza mzigo wake ni mrefu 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 sana. Endelea kusubscribe Usalama Kengele ili uendelee kufuatilia kwa karibu kile kinachoendelea.
Kwa mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu, na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza, hongera sana.
Asante. Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa? Yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.
Yeah.
Baada sasa ya kujishindia ushindi huu hapa kwa siku ya leo, mipango ipoje? Kuna watu ambao ushawashirikisha labda?
Ya, baadhi nimewashirikisha, sasa watu wangu wa karibu tu.
Muda gani unacheza Aviator wewe?
Ni kama miezi 4 sasa tu.
Oh.
Yeah, 4 months.
Miezi 4 aliyokucheza Aviator, leo hii anamiliki Toyota Harrier kutoka PMBet. Hakikisha nafasi hii na wewe unaitumia vizuri kwenye website ya pmbet.co.tz.